Yakwaje?
Eh bana, fresh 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 fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida, kama kawaida yangu eh.
Ah, naona leo mmetoa dozi kama kawaida.
Kama kawaida leo tarehe 7 mwezi wa 7 pasi ilikuwa milioni 7 kakangu leo.
Au sio?
Pasi milioni 7.
Haijakata moto hii ikiwa mchezo uliopita mmeweza kupoteza.
Hamna. Si unajua jamaa zetu kilichowasaidia siku ile si waligeuza kitanda, waligeuza uwanja godoro. Muda mwingi walikuwa wanalala.
Eh.
Leo si umeona KMC wamejiachia na sisi tumejiachia, matokeo ndio yale pale.
Eh. Au sio? Eh bwana, leo umeona Mzee Mpili amepewa milioni 1 na Haji Manara. Umeona hiyo clip?
Asijaiona, unajua Haji Manara bwana ni mtu wa kusaidia saidia watu. Sasa kidogo nafikiri hiyo milioni 1 inaweza kumsaidia at least hata akaweke hata meno kidogo yale ya bandia.
Eh.
Akaweke meno kidogo anayoweza kuongea.
Kwani Mzee Mpili ana meno?
Basi unaona kabisa hata ongeaji wake shileti shileti team shineni ni kidogo kidogo maneno atakakaa vizuri.
Eh.
Manara amempa hela kidogo anunue meno. Amempa anunue meno.
Lakini kama akisikia hivyo atapiga bomu la nyuklia afu kuelekea fainali itakuwa matatizo.
Bomu la nyuklia vipi?
Si anasema kwamba anamvisha mtu sanda.
Ana lolote yule sanda mvishe nani sana. So wengine ujue tofauti na yeye jinsi anavyosikia. Si unamwamini sana Mungu aliumba mbingu na nchi yule. Ana chochote yule pale yule.
Watu wanamuogopa.
Aogope na nani yule, anaogope na nani? Aogopi na mtu yote yule pale kaka.
Wewe muogope Mzee Mpili?
Simuogopi, mimi namuogopa Mungu peke yake, yule wa kawaida sana, wa kawaida tu yule.
Eh. Au sio?
Wa kawaida. Simba huogopi mtu.
Mmeshinda leo mchezo na KMC. Mchezo unaokuja unahisi wana Simba mtakipata kile ambacho wachezaji wamekifanya katika mchezo wa leo?
Nategemea kwanza benchi langu la ufundi jinsi itakavyokaa. Hiyo mechi nafikiri tutachezesha wachezaji wengi ambao muda mwingi tulikuwa hatujawaonaona. Itakuwa ni mechi ya kawaida. Kwa hiyo wana Simba hatuna wasiwasi na wote kwa sababu ubingwa tayari siku nyingi tushakuwa nao hapa.
Mchezo uliopita mmepoteza na mtani. Maneno mengi sana, peji sasa hivi zimechafuka, watu mpaka sasa hivi wanasema jezi hawavui. Hii kwako wewe haikukuathiri hivi mchezo uliopita?
Haijaniasiri, ndio maana nilisema lile kofi la mchumba kwa sababu mchumba yenyewe namuoa tarehe 25. Sasa nakuwa inaniasiri kitu gani kaka? Sikuwa na wasiwasi wa aina yoyote.
Tarehe 25 Kigoma.
Kigoma naoa tarehe 20. Sasa mchumba wako unataka kumuoa akakupiga kofi, wewe unakasirika nini? Huyo wako tu.
Lakini kuna bibi alitrend alisema kwamba yani mechi ishamalizika mpaka sasa hivi.
Kaka, mpira sio mdomo, mpira sio mdomo. Wao wanaongea tu. Simba tuko bora kabisa. Simba tuko bora, sio Tanzania tu, mpaka hii Afrika nzima. Tuko bora sana.
Okay, KMC leo unahisi wapi waliweza kuwadhibiti? Kwa sababu magoli tumeona kipindi cha kwanza Chris Mugal Mushimba ameweza kuandika magoli mawili. Mara baada ya hapo wamewabana mbavu mpaka dakika 90 zinaisha, hamna goli lolote.
KMC ni timu nzuri, wana benchi lao la fundi zuri na wana wachezaji wazuri. Ujue sisi Simba tukicheza na timu ambayo inapiga piga pasi nyingi huwa tunapenda sana wenyewe, ndio tunataka mpira kama ule wa pasi. Kwa hiyo KMC sio wabovu, ndio maana umekuta hata matokeo yamepatikana kama yale. Uchezaji wao ni mzuri kwa kweli, nimewapongeza, wamecheza mpira mzuri. Hamna hata mchezaji alikuwa analala uwanjani. Nani kalalala pale uwanjani? Tumepata burudani, tumeenjoy kama hivi.
Kwa unamaanisha mchezo uliopita walilala sana.
Asimuona utafikiri kama kuna kitanda pale au bado kidogo tuwalete neti ile siku ile ya game. Hamna. KMC ni wachezaji wazuri, wana timu yao nzuri. Yote kwa yote tumepata pointi 3 na goli zile pale. Pasi zilikuwa nyingi tu kama nilivyokuambia milioni 7 kakangu.
Okay, nikushukuru mwanangu.
Bana pamoja.
Poa poa.
Kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Haina noma.